Ni matumaini yangu bukheri wa siha njema, mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV. Bado ziara yetu inaendelea huku Pemba, na sasa hivi tupo mkoa wa Kusini Pemba, wilaya ya Chake Chake, na hapa niliposimama ni barabara ambayo inaunganisha sehemu mbili, Ng'ambwa pamoja na Vikunguni. Huku upande wangu wa kushoto ukienda huku ni Vikunguni, ukienda upande wangu wa kulia ni Ng'ambwa. Lakini hapa ambapo nimesimama, kama ambavyo mandhari unaiona, ni kama kuna tope sasa hivi ni pakavu. Kwa hiyo ikinyesha mvua hapa wenyeji wanasema kwamba hapapitiki. Kwa mbele yangu kidogo, kwa nyuma yangu kidogo kuna mto. Huu mto una historia ambayo si nzuri, kwa maana kwamba ulishawahi kuua kutokana na kujaa kwa maji kwa maeneo haya. Sasa wakazi wa hapa wanahitaji kufanyia ukarabati wa barabara hii. Wameshaanza harakati zao za kuitengeneza na hadi hivi sasa wamekwama walipofikia. Mengi zaidi wao ndio watatujuza, na nipo na Sheikh pia mkurugenzi wa taasisi Al-Wadud, naye atatuchagiza kuhusiana na hili. Karibu sana.
Asante.
Labda ungetufahamisha namna ambavyo mlianza mchakato mpaka sasa hizi mpofikia na nini ambacho mnahitaji.
Asante. Kwanza naitwa Saidi Abdalla Saidi. Ni mkazi wa shehia hii ya Ng'ambwa ambao kwa sisi tumeungana na wenzetu wa Vikunguni. Hii kwa kweli barabara ilitupa kadhia nyingi huko nyuma kwa sababu ilikuwa ni pori, ilikuwa haipitiki na ni njia muhimu sana ambayo inaunganisha katika vijiji hivi viwili. Ina historia kubwa kama ulivyosema nje, watu walikufa hapa, watoto walikufa kwa sababu wanakuja shule. Kwa hivyo sisi kama wananchi tukakaa tukatafakari, tukaamua nini tufanye. Kwa hivyo tukakutana kamati, tukaunda kamati baina ya watu wa huku na huku, tukaunda kamati ambayo ina uongozi kamili. Mimi ni mjumbe tu, viongozi wangu bahati mbaya sasa hivi hawapo, lakini ni msemaji halikadhalika. Kwa hivyo sasa kadhia yetu hasa ni nini? Kama ulivyoniambia, hii tunahitaji tupate fusi baadaye ikiwezekana hata lami, lakini fusi ni grade ya mwanzo ambayo itatusaidia. Na kabla hapo kwanza ilikuwa ni pori kama ninavyokuambia. Kwa hivyo tuligharamika, tukachukua greda, tukachukua bulldozer, tukagharamika. Tunashukuru sana taasisi fulani fulani za serikali, kwa mfano mawasiliano. Tulihangaika, tuwashukuru watu wa TASAF walitusaidia kidogo, ila wananchi wenyewe walio na uchu wa maendeleo walichangia kwa nguvu zote. Unajua huku ndio shortcut ya kwenda ya mjini. Kwa hivyo wazazi wanapata tabu, wagonjwa wanapata tabu, watoto kwenda shule wanahangaika. Kwa hivyo sisi tukaamua tukae tufanye hili jambo, na tukaamua kuwatangazia wananchi, alafu tukaomba misaada kwa taasisi mbalimbali. Kwa hivyo tulianza kukata milima, ni process ya mwanzo, tukakata njia hii, tukaikata milima, baadaye tukaiweka sawa madaraja. Alafu kazi ya pili kani daraja. Ujenzi wa daraja kwa kweli ulituchanganya kwa sababu ulitumia hela nyingi sana, lakini tuliwapata wataalamu. Tunashukuru sana wataalamu wa mawasiliano walikuja, mainjinia wakatusaidia sana katika kutoa utaalamu wao na hatimaye tukafanikiwa. Kwa hivyo awamu ya pili daraja limekamilika. Sasa kuna awamu ya tatu ni fusi ambalo tunahitaji tupate fusi. Barabara yetu ina urefu wa kilomita 1.7. Kwa kweli ni kazi ngumu kwa upande wetu, lakini kitu kinachotukadha sana, tunashukuru watu wa Shell walitusaidia, wafanya biashara walitusaidia, wengine walitusaidia kutoa mchango wao, wengine wakati wazima. Kwa sababu tuna deni karibu milioni 6,257,800 tunadaiwa hizo pesa ambazo zinatukadha, lakini zaidi fusi bado tunalihitaji fusi karibu tipu 250 ili kukamilisha hizo kilomita. Na hii hatukutoa takwimu, sisi wenyewe wataalamu wa barabara wa mawasiliano wamekuja wakatupa hiyo takwimu estimation yao. Kwa hivyo tunafurahi au tumefurahi kupata ujio wenu, na tuna shauku kubwa huenda mkatusaidia, na tutataka mtusaidie na wengine na wengine, alimradi likamilishe, kwa sababu hii ni public service, ni kitu ambacho kinatumika na watu wengi na wote. Itasaidia sana wananchi wa huku, biashara, utasaidia magari kupita, mazao kusafirisha na kadhalika, kitu kama hicho.
Shukrani sana. Sasa nielekee kwa mkurugenzi wa taasisi Al-Wadud, labda una chochote ambacho unaweza kuchagiza na kuzungumza kuhusiana na hili.
Kwanza nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala tumefika hapa katika hili tukio na tumefurahi kukaribishwa katika project mpya ya barabara hii. Kama nilivyosikiliza na inavyoonekana kwamba ni kweli wana shida, maana kwamba ni vijiji viwili vinavyounganisha baina ya miji miwili, na kama walivyosema baadhi ya watu wamewahi kufariki kwenye huu mto hapa au kwenye hii cross ya maji, na baadhi ya kina mama ambao wanakwenda kujifungua wakajifungulia njiani, ni kwamba wanahitajia msaada wa haraka sana.
Kwa hiyo wanahitajia msaada wa tipu 225 ambayo inahitajiwa material subgrade. Kuna sub base na subgrade ili waweze kufanya tena concrete au kupisha grader na kumalizia kazi hii. Na kama walivyosema ni kwamba inatakiwa takriban wana deni kiasi milioni 6 na kazi kuchukua vingine takriban milioni 6 au pekee 10. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnatutizama, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, timu yote ya Alwadud ambapo mpo popote duniani, naomba tushirikiane tuweze kuimalizia hii kazi as soon as possible kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni moja katika sadaka jaria. Sadaka jaria ni moja barabara, kisima, msikiti, nyumba ya mayatima na kujenga hospitali. Na barabara ni moja katika vitu ambavyo vikubwa zaidi, kwa sababu ndivyo vinavyopeleka usafiri watu kutoka nchi fulani kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo naomba tushirikiane kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kuimalizia hii project biidhnillah, na naamini kwamba tutaiweza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.